Kwenu?
Kwetu?
Ndiyo kwenu. Kwani hujui niko na kuondoa kijanja pale?
Kipusa ameniambia una miradi mikubwa sana na biashara. Na akaniambia utanipa hela nyingi sana kama nitasema hii mimba ni ya kwako. Alafu sina uko kwetu na kukusema. Nilikuwa naishi kwa rafiki yangu na ameshanitimua.
Na ukamwamini kabisa yani?
Ndiyo. Kwani unipendi ankali?
Hem, niambie, hiyo mimba ni ya nani?
Hii mimba ni ya mwanaume yoyote yule mwenye hela. Ila kama unaweza ukanilea tu. Kwani hutaki mtoto ankali?
Kwa mara ya kwanza leo nakutana na mama wa taifa. Yaani kufikia 2050 nusu ya Watanzania ni uzao wako.
Embu acha kuninanga bwana, tunaenda au hatuendi?
Twende, twende, acha kelele. Kwa upe upe hapo. Zako.
Je, umechoka kuangalia Mashaka kwa mashaka ya kuishiwa na bando kama ndugu yetu hapa? Usijali. Ukiwa na line ya Halotel unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 10,000 tu. GB ambazo zinaweza kukaa muda usiopungua miezi 8. Ni nani huyu? Ni Chris Bando Kitonga. Cha kufanya, tuma hela yako, tuma 10,000 yako kwenda namba 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linakuja Chris Luoga, Christopher Luoga, upate bando lako. Kama mimi nimemwamini, wewe ni nani ndugu yangu? Enjoy mashaka bila mashaka.
Hivi Mashaka, kila siku una shida wewe tu, wewe tu. Nikusaidie yani?
Leo unisaidii mimi, unamsaidia yule binti pale.
Mwanamke wako?
Ah, we sio kweli. Nimemuokota huko, ameniganda ganda. Ila hadi kesho hii familia yake itakuwa ishampata, usijali.
Kwa hiyo mimi nikusaidie nini?
Wewe mpe hifadhi, afu na nguo kidogo za kubadilisha, maana ya mabegi hamna kitu, geresha tu.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Yaani mimi nimpeleke mtu nyumbani kwetu ambaye hata umjui, wewe umeshindwa nini kumpeleka kwenu?
Kwetu haiwezekani. Yaani wewe kwa leo tunalala leo afu basi.
Mpenzi, huyu ni nani unaongea naye muda wote?
Meneja wangu anaitwa Dora.
Soma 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 mwanamke wako.
Ana akili vizuri, mvumilie.
Nisikize nikwambie. Hili jambo likiisha, sitaki mazoea na wewe Mashaka. Narudia tena, sitaki nini?
Mazoea.
Sitaki mazoea na wewe. Wewe beba mabegi yako twende. Kwa bibi yako twende.
Chap.
Hapa ndo kwa wazazi wako Mashaka eh?
Ndio.
Inaonekana wa kucheza bendi enzi za ujana wao.
Bwana karibu.
Mzee wangu. Shikamoo.
Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Karibu sana.
Karibu, karibu, karibu.
Shikamoo.
Marhaba mama. Mashaka.
Ndio, ndio.
Huyu ndio mama?
Huyu ndio mkwe. Huyu ndio mkwe.
Sawa sawa. Okay.
Oh my God. Umekuja kunitambulisha kwa wazazi wako?
Ndio. Huyu ndo mzee wangu, huyu ndo baba, huyu ndo mama, huyu ndo mjomba, huyu ndo mpoto, kila kitu. Ndio, ndio.
Oh, kijana.
Naam.
Karibu sana. Shukrani.
Asalamu alaykum.
Karibu sana. Karibu sana.
Fika muda wenyewe.
Wenyewe kimsosi sio wenyewe. Ndio.
Bakari, umepata nini hapa? We Kibonzo, naomba utoke. Mashaka, wewe ndio umemleta huyu hapa.
Lakini nimepigiwa simu unaniita.
Mimi? Hapana, mimi sijakuita.
Hebu kwa tuache mambo. Vipi, unaendeleaje na hilo tumbo?
Hii
Wazee wangu. Sasa bwana, hao ndo vijana wetu. Bakari, Johari. Mimi kama mjomba wao nimeona ni wakati mwafaka sasa waungane, wawe kitu kimoja. Nipata vizuri hapo. Maana akipitisha kitu Mungu duniani kimepita.
Sawa kabisa.
Umenipata vizuri. Kwa mimi kama mjomba wao nimeona waungane wawe kitu kimoja na isimamia hii ndoa, kazi kwenu.
Ndoa? Hapana, hawezi kunioa mimi huyu.
Bakari, huyu binti ni mjamzito. Huu ujauzito ni wa kwako?
Ndio, ujauzito ni wa kwangu. Lakini nakutaka niwe baba kwa sababu ya ufukara wangu.
Sasa umejuaje kama huu ujauzito ni wa kwako?
Mzee wangu nimeshaishi naye tayari miezi miwili nyuma. Na nilivyofukuzwa kazi tu basi akanikimbia.
Hata kama jamani, hawezi kulea mimba kwa ugali dagaa kila siku. Hawezi kunioa mimi huyu.
Hapana, lazima muoane. Kwa hiyo mnataka muendelee kuzini?
Hapana mzee wangu.
Bakari, tafuta kazi ya kufanya na kulea hii mimba. Sawa?
Safi. I say, muda unaenda, muda unaenda. Mwa nikalete vitu hapa. Mpo tayari? Alisema olewi.
Endelea shehe.
Alisema olewi, mbona kaolewa? Bakari, angalia umoto ndo tutampelekea Johari siku moja.
Funike kichwa.
Okay.
Funike kichwa.
See. Mambo unapoenda kwa Mungu unatakiwa umejistiri. Acha attitude.
Funika vizuri, funika vizuri.
Funika vizuri. Unaita attitude? Sio mtu masira hasira.
Utakuwa wali eh?
Sawa sawa.
Wewe utakuwa wali.
Ndio.
Mzee utakuwa ni shahidi pia.
Ndio.
Na mimi pia miongoni mwa shahidi wa kuwepo hapa.
Sawa sawa.
Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yeah.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki yawmiddin.
Alamin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil alamin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Inna Allah ta'ala ahalla an-nikaha wa nadaba al-harrama sifaha wa wa'ada bil adhabil alimi alayhi. Wa qala ta'ala fi tarihi wa nahyi anhu wa la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala fi amri bitaqwahu ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. An-nikahu min sunnatil anbiya'i, an-nikahu sunnatul anbiya'i wa shi'arul awliya'i. Wa qala sallallahu alayhi wasallam an-nikahu min sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Qulu jami'an nastaghfirullah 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 nastaghfirullah.
Astaghfirullah.
Amanna billahi amanna ala muradillahi, amanna bi shari'ati bi shari'ati muradi rasulillah wa sallallahu alayhi sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Alhamdulillah.
Iyyaka na'budu wa iyyaka
Iyyaka na'budu
Iyyaka nasta'in.
nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
sirata
Amin. Mshike mkono.
Mshike mkono.
Mwambie Bwana Bakari Mwakilindi.
Bwana Bakari Mwakilindi.
Sema labeika.
Labeika.
Nakuozesha.
Nakuozesha binti taja jina Johari Mwenda kwa mahari mliokubaliana.
Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema ndio.
Ndio.
Ninakubali.
Ninakubali.
Kumuoa.
Kumuoa
Johari binti Mwenda.
Johari binti Mwenda.
Kwa mahali tuliokubaliana.
Kwa mahari tuliokubaliana.
Mwite tena.
Ndio. Bwana Bakari Mwakilindi.
Sema labeika.
Labeika.
Ninakuozesha binti yangu Johari Mwenda kwa mahari mliokubaliana.
Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema ndio.
Ndio.
Ninakubali.
Ninakubali.
Kumuoa.
Kumuoa Johari Binti Mwenda.
Johari binti Mwenda. Kwa mahali tuliokubaliana.
Kwa mahali Tuliokubaliana.
Mwite mara tatu.
Hata asipokubali anaozeshwa tu shehe.
Mwite mara tatu.
Ndio. Bwana Bakari Mwakilindi.
Sema labeika.
Labeika.
Ninakuozesha.
Nimekuozesha.
Nimekuozesha. Nimekuozesha
Johari
binti yangu Johari Mwenda kwa mahari mliokubaliana. Je, umekubali?
Sema naam.
Naam.
Nimemuoa.
Nimemuoa Johari Binti Mwenda.
Johari binti Mwenda. Kwa mahali tuliyokubaliana.
Kwa mahali tuliyokubaliana.
Wafakani Allah al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alif qulubahuma kama allafta baina Adam wa Hawa. Allahumma alif qulubahuma kama allafta baina al-Aus wal Khazraj. Allahumma alif qulubahuma kama allafta baina al-Ansar wal Muhajirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Inshallah Bwana mpe mkeo mkono.
Mpe mkono. Huyu hataki kukubali?
Huyo kashakubali.
Kashakubali. Hata akikataa utakubali. Anaga shida huyu binti. Huyu binti nimemlea hivi, hana shida.
Mimi naona hapa jambo limeisha.
Hapa start tumemaliza. Akapike. Unashangaa ni kapike.
Mke wako tu.
Haya, inshallah.
Sasa mimi nawashukuru sana.
Asante sana.
Nawashukuru sana Sheikh. Hapa si ameelewa kabisa. Kapike, fanya ukapike. Kapika wali. Tule. Mimi naomba tujongee mashehe. Ndio.
Haya.
Msifunge mlango, nyie mchelewagi. Mkapiga top up. Exchange allowed, delivery free.
Sitaki. Hamna ndoa hapa. Yaani hujanioa. Kwanza toka mbele yangu. Bakari toka, sitaki kukuona. Toka niache. Nilijua tu lazima utarudi. Na leo chumba kipo booking, labda uende kwa wengine.
Unajua wakati nakuja hivi nikajiuliza, siku hizi miti imeanza kuvalishwa nguo.
Unamaanisha nini?
Sikujua ni kama ni wewe.
Kwa leo nimegeuka mti, si ndio? Hivi Mashaka, unajiona handsome sana eh?
Sio kinyonge. Kwanza ukicheki face hivi, yani baby face. Ole Gunnar Solskjaer unamjua? Alafu mwili wa mapenzi yani, ushanipata. Alafu chest kama yao yao.
Bosco amerudi, anataka turudiane. Upo? Wewe una nini wewe? Yule ni mwanamke wako au?
Tulia.
Mashaka, umefuta nini hapa? Au umetuma unifuatilie?
Yaani dada, nimeona kila kitu. Kwa hiyo kumbe ni michongo yako hii eh? Umeamua kuwa mshangazi sasa hivi.
Baby vipi? Ina maana huyu mpuzi ndio unafanya wewe kuondoka mapema?
Sasa dada, chagua moja. Utangulie wewe au nitangulie mimi nikawape breaking news? Piga risasi.
Yaani hapa niwaambie tu ukweli. Hapa nyumbani maisha bila Mashaka, yaani hayawezekani kabisa.
Shida ya Mashaka, anajua asili ya kila mtu humu ndani. Na ndio maana akiwepo kuna muda unakuwa huna amani. Shida ya Mashaka, anajua asili ya kila mtu humu ndani. Na ndio maana akiwepo kuna muda unakuwa huna amani, kwa sababu unajua tu muda wote anaenda kakinukisha hapa ikatokea balaa.
Yaani mama alisema anakaa siku mbili. Hey, mwezi huu shwa mtu yupo humu ndani.
Alafu kingine mzee ulichokosea kumtafutia kazi yule. Usingemtafutia kazi kabisa.
Ya mwelewi. Mimi nisingemtafutia Mashaka kazi, nyie mnafikiri nyumba ingekuwa na hali gani mpaka sasa hizi?
Jaffa.
Hey, mbona ghafla? Harusi imeisha mapema ni?
Imegairishwa nini?
Hamna harusi.
Hey. Hata tumekaa hapa msasa usiku hatujaandaa. Tukajua utakuja na pilau basi. Mimi naandaa maji ya kuoga hapa.
Karibu Mashaka nyumbani.
Wewe sitakiwa usiwepo hapa. Ina maana umeenda kumchukua huyu hapa umemrudisha tena hapa nyumbani, ili kuwaonesha watoto kwamba kuleta wanawake hapa nyumbani kwangu ni jambo la kawaida tu, si ndio?